Mr. Black, mtu mweusi mwenye moyo mweupe kabisa, ndiye mmiliki na mkurugenzi wa taasisi za kielimu zinazoitwa BSL, kwa maana BSL Pre and Primary iliyoko Dodoma, BSL Open School iliyoko Dodoma, BSL College and Open School of Tanzania iliyopo Kahama, Shinyanga. Lakini pia ndiye mkurugenzi wa kampuni inayoitwa The BSL Investment Company Limited inayofanya kazi zake Tanzania, pamoja na Life Foundation inayofanya kazi zake Tanzania katika Community Empowerment and Educational Services. Naomba kwa nafasi ya kipekee nishiriki nanyi upendo huu wa mchana huu katika mahafali hii tukufu ya vijana wetu wa darasa la saba shule ya msingi Mwenge. Kwa moyo wa dhati naomba niseme mawili tu kwa dakika moja. Kwanza ni pongezi kwa wazazi wote na wanafunzi wote wa timu. Naomba kwa pamoja wote mjipigie makofi, wazazi na wanafunzi. Lakini pili, niungane na MC dadangu kipenzi Mama Sabuni kwa kuwapongeza walimu kwa kazi kubwa inayofanyika. Huu ni mwaka wangu wa 16 nikiwa mwalimu katika industry hii ya elimu Tanzania, nikiwa kama mmiliki wa shule na taasisi za kielimu. Shughuli ya ualimu naijua nje ndani, na huwa nawaambia siku zote, Shinyanga naipenda na Shinyanga nahitaji. Muda utakapofika tutaongea lugha moja, ila ieleweke tu, siku nikiingia kule mshahara wa walimu tuelewane ni 3 times from now where we are. Naomba ieleweke hivyo, the time will tell. Naomba niende katika jambo langu la pili. Ndugu zangu wazazi, mpo mahali ulipo? Kama unanisikia nione mkono wako wa kuume hivi juu tafadhali. Ndugu zangu wazazi, niwaombe kwa moyo wa kipekee, miezi mitatu ya kumbakiza mwanao mtaani pale tu angali amemaliza elimu yake ya msingi yaweze kawa ni hatari pale akikosa mwongozo mwema. Niwaombe sana mnikabidhi watoto wenu katika programu ya Pre-Form 1. Hii ni programu maalum ya maandalizi kabla ya mtoto kuingia sekondari. Basically tunafundisha lugha ya Kiingereza, kwa lugha azimu tunasema English course. Lakini pia tunafundisha baseline orientation kwa ajili ya kumwandaa mtoto kabla ya kufika sekondari. Madarasa hayo nyuma yetu hapo ndio yanayotumika kuwafundisha watoto hawa program ya Pre-Form 1. Gharama yetu ni nafuu, wanafunzi huingia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na unaweza kutufikia leo na hata kesho pia ukamsajili mwanao, huduma ikiendelea Jumatatu akaingia darasani. Usajili hivi sasa unaendelea. Hapo nyuma wazazi mlipoketi, kuna dawati na kuna bango limeandikwa BSL, usajili Pre-Form 1 unafanyika hapa. Unaweza kumfikia pale mwalimu wa Beauty amesimama. Mwalimu wa Beauty apungie mkono tafadhali. The man is there, unaweza kumuona na atakuhudumia barabara. Lakini basi nikupe mambo matatu tu ambayo nitamtendea mwanao awapo ndani ya program ya Pre-Form 1 BSL Mwenge. Moja ni kumwandaa vyema katika taaluma iliyotukuka imara na makini kabla ya kwenda sekondari. Mbili, tutamwandaa mwanao katika nidhamu iliyotukuka, upendo na kumheshimu Mungu pia. Tatu na mwisho, tutakuza na kuendeleza talanta ama kipaji alicho nacho mwanao. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wazazi, yamkini inaweza kawa hauna nambari yetu ya simu, ni namna gani tupate? Unaweza shika simu yako kisha andika tarakimu zifuatazo. Moja ni nambari ya Tigo 0712583756. Ninarudia 0712583756. Naitwa Mr. Black ama Teacher Black. Ukiona yote magumu unaweza save mtu mweusi mwenye moyo wake mweupe. Lakini mwisho naomba nishiriki nawe mgeni rasmi kuwa shule nikuombe uketi, kwa sababu haya nakwenda kuyasema ni mazito. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kabla tujaungana na Zanzibar, alisema Tanganyika itajengwa na sisi wa Tanganyika wenyewe. Na mimi leo nasema Mwenge itajengwa na sisi wenyewe Mwenge. Yamkini risala haijasomwa, ila niombe udhuru tu kwa sababu nakwenda shule nyingine na natakiwa nirejee mkoani Dodoma na kazi na Tume Huru ya Uchaguzi. Naomba nikabidhi zawadi zangu kadhaa kwa ajili ya shule ya msingi Mwenge. Shule ya msingi Mwenge imenitendea makuu na tunaendelea kufanya makuu. Nimeambiwa kuna changamoto kadhaa.
Zikiwemo zinazotuhusu sisi wadau. Lakini si hivyo tu, kuna zinazonihusu mimi pia kama mdau wa karibu wa shule ya msingi Mwenge. Kwa nafasi ya kipekee, wewe ni mgeni wetu rasmi wa leo. Nitakuwa sijatenda nidhamu nikivunja itifaki kuijibu risala ili hali haijasomwa. Ila naomba kwa upendo wako tu uniruhusu nitakachokitoa, sijui kama kimeandikwa au hakijaandikwa kwenye risala, lakini nishiriki kwa ajili ya maendeleo na maslahi ya shule ya msingi Mwenge. Mheshimiwa mkuu wa shule, tarehe 16 ya mwezi wa 10, shule 13 za manispaa ya Shinyanga ikiwemo Mwenge tutakwenda kukabidhi vifaa mbalimbali vya maboresho ya shule na huduma za kitaaluma. Sasa kwa Mwenge shule ya msingi, hapa mimi kwangu ni mama yangu alipo. Naomba kutoa mambo yafuatayo. Kwanza, naomba nikabidhi full seti ya jezi ya mpira wa miguu kwa wachezaji wenye vipaji wa shule ya msingi Mwenge. Hiyo ni namba moja, nikiwa nimegusa idara ya michezo. Namba mbili, naomba niguse kipengele cha maboresho ya madarasa. Jengo hili unaloiona hapo mbele, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tulifanya maboresho kulipaka rangi lote, na ni mwendelezo wa shule tatu tulizofanya mwaka jana ikiwemo Town, Nelegani pamoja na Mwenge. Sasa mwaka huu tena tuhamie ndani ya madarasa. Tumeambiwa kuna uchakavu wa ceiling boards pale juu. Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nikiona kenchi nataka kuanguka imponde mtoto. Naomba kushiriki kuchangia ceiling boards kadhaa ambazo zitasaidia kusogeza ukarabati wa madarasa yetu. Tatu na mwisho, naomba niruhusu mgeni rasmi kuchukua watoto wawili wanaoishi mazingira magumu. Sina hakika kama ni yatima ama wanaishi mazingira magumu, lakini naomba niruhusu niwachukue watoto hawa wasome katika taasisi yetu ya BSL kwa miezi yote mitatu bure. Tutawafadhili kila kitu, uniform, stationaries, vyote, hawatogharamika hata senti tano mwanzo mpaka mwisho wa huduma yao ya pre-form 1. Ikiwapendeza wazazi, niwaombe watoto hawa waje wamshike mkono tu mgeni rasmi, mwambie asante kwa kuja kushiriki nasi. Mwanafunzi wa kwanza anaitwa Winifrida Dominic pamoja na Eliudi Ebeneza. If they are there, please come forward. Kama wapo naomba waje. Eliudi pamoja na Winifrida, just come forward please. Haraka haraka. Wakati huo pia ni kuombe cameraman kutoka Malula TV, hawa watoto wapigeni picha za kutosha, zote tutalipia. Kama wapo naomba waje haraka haraka. Tukimbizane na muda. MC ananishika shati hapa. Naomba ukimbie mwanangu, kimbia haraka, kimbia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata mimi nilishika kipaza sauti bila nguvu ya watu kunishika mkono katika elimu yangu nisingelifika hapa. Mimi ni nani nisitoe shukrani kwa Mungu wangu kuhakikisha yatima nafikia malengo. Huyu ni binti ambaye naamini kesho atakuwa mkuu wa mkoa, atakuwa mbunge. Nenda kamshike mkono mgeni rasmi, mwambie one day yes.
Asante sana, makofi mengi kwake, na Mungu wa mbinguni na watoto kwa muda wake, masaa yale 7 si mchezo kukaa na mtoto nyumbani. Asante sana kaka yangu Black, Mungu akubariki sana.
Asante.
Na ni wakati mzuri sasa, wakati anashika mkono namna hiyo Mr. Black, asante, asante sana.
Naomba nikabidhi pia zawadi kwa walimu. Waruhusu tumeza kumketi. Naomba nikabidhi zawadi kwa walimu wa shule ya msingi Mwenge. Najua serikali yetu capitation yake ni ndogo na walimu napambana. Mwisho kabisa, naomba nikabidhi mfuko mmoja wa simenti, amini wa sukari, tarehe hiyo hiyo 16 kwa ajili ya chai ya walimu. Mara baada ya kusema hayo, MC Sabuni mtumishi mwenzangu, naomba tusogee hapa. Naomba wazazi msimame tu hapo hapo mlipo, tunyooshe mkono wa kulia kwa watoto wetu. Hata ukiwa umeketi, nyosha tu mkono wa kulia hivi. Alafu watoto weka mkono wako kifuani namna hii. DJ naomba mimina baraka za Bwana tuwamiminie watoto Niweze kuondoka nikiwa na amani tele. Naomba tuwamiminie baraka watoto wetu nyingi sana. Wanangu darasa la 7, pokea ushindi wa A, sema amen. DJ, naomba tusindikize tafadhali. Wamiminie baraka za Bwana. Naomba mimina baraka za Bwana tafadhali kwa sekunde 5 tu. Haraka sana, tutaikata kwenye kiitikio tu. And that's the way we do. Naomba tuwaombee watoto wetu daima wawe kichwa na sio mkia, na hivi ndivyo amempendeza Mungu wetu ali hai. Studio tuko sawa? Hauna. Asanteni DJ, naona hana wimbo huo. Mungu awabariki sana kwa mkono wako ulionyoosha huko, ukaendelee kufanya kuwa utukufu kwa mwanao daima. Mungu awabariki sana, asanteni sana, kwaherini pia.
Asante sana.